Majina ni Lucas Muraya. I'm a hairdresser, I'm a professional in hairdressing and beauty. Nilianzia Ashley, nikafanya kazi Nairobi Serena Hotel, but niliamua kufungua shop yangu. Niko pale Embakasi, Pipeline. But I thank God for this far. Nafanya kazi poa na mujisikie mko nyumbani, kazi yetu iko fiti na bei yetu pia iko sawa. Welcome.
Wadau, Uchedez hapa, si ndio? Na leo nimesahau briefcase, lakini siwezi sahau wallet. Si mnajua siwezi sahau wallet. Na mkiona wallet imejaajaa hivi, imevuravura hivi, imenona nona hivi, jua ni story ya mbesa mbesa mani mang'ondo ndo tunaongelea, yani hustle yetu. So kwenye hustle yetu leo nimeona nitembee hizi area za Embakasi, side za fedha, yani si unajua ni fedha pipeline. Pipeline ni hiyo side, fedha iko hii side. So hapa kwenye fedha tunaongelea story ya fedha, yani do na fedha. Tuko na boy wetu, yani fulani boy mzuri mzuri hivi, boy anachapa tu cuts zake, anajiita nani? Lu kwenye cuts, yani Lu cuts, yani Lu na macuts zake. So leo tukiona tu Lucas tubonge tu naye tujue moja mbili tatu, mbona alifikiria tu kufanya hii hustle ya saluni, hustle ya kinyozi, hustle ya hizi vitu zote. So tufike, yani tujionee, tuone kazi yake na tujue kama tunaweza promote hii kijana. Watu wa Embakasi, watu wa tuseme tu Embakasi mzima, tafuteni huyu kijana, kujani fedha na tuchape kazi, au sio? Lucas baba, habari ya masiku ndugu.
Niko safi kabisa bro.
Yaani uogopi corona, unanishikashika tu hivi, uko safi kabisa.
Siogopi kabisa, mimi niko safi kabisa. Najiamini.
So Lucas, yani Lucas, yani looks kwenye looks, yani look kwenye looks. So unachapa kazi gani huko?
Mimi nachapa kazi ya kinyozi kabisa, hiyo ndio kazi yangu.
Yani barber shop.
Barber shop kabisa.
So barber shop yani ni kazi gani hiyo? Kazi
Hiyo ni kazi ya nywele, sisi tuna deal na nywele.
nyinyi ndio mnatoa watu akili.
Ndio sisi tunafanya hii kazi kabisa.
So hii kazi ulianza kuanzia lini yani?
Hii kazi nilianzia pale Serena Hotel.
Serena, kijana umeshika vichwa za wakubwa.
Serena Hotel. Ndio hiyo sasa.
So huko Serena Hotel alafu ukamigrate aje hadi mpaka ukafika hapa?
Hapo nilijipanga pole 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 venye Ruto alikuwa anajipanga hapo kwa Uhuru nyuma yake.
Ukajipanga polepole.
Pole pole nikapata kitu, ndio nikaamua kufungua hii kazi sasa yangu.
Asla akaamua kufungua yake.
Kabisa.
So nini difference ya kazi yako na venye ulikuwa huko Serena na venye hapa, difference ni gani?
Difference iko kubwa sababu hapa napata kitu naingiza kwa mfuko yangu, pale nagawana tu na wafanyikazi wangu na pale nilikuwa nimeajiriwa.
Talking of wafanyikazi, so umeandika watu kwa hii duka yako
Nimeajiri vijana.
vijana. So unasema ume create employment vizuri sana, na wanakupelekaje yani malipo nini nini ya msumbuani nao?
Hatusumbuani, hatusumbuani. Mimi kufanya kazi mzuri, mimi nakupatia kitu mzuri.
So na vijana wengine wenye wako huko nje wanataka kujifunza kukatakata nywele, unaweza waambia aje?
Mimi nawaambia watie bidii, wakipata tu pesa waende college wasome.
Wasome kukata nywele na wakuje pia wafungue zao, ama unaweza waandika pia.
Wasome hiyo kazi. Mtu anaanzia chini, unaanzia kuajiriwa kwa mtu, unafanyia mtu, ndio unakuja unafungua yako sasa.
Sawa sawa Lucas. So swali lingine tu mzuri, hii location yako unapatikana wapi?
Mimi niko Fedha Pipeline stage.
Pipeline Stage Fedha.
Upande wa Fedha ya.
So wakikuja watafute nini? Yani nini itawaonyesha hapa ni kwa Lucas?
Niko na billboard nimeweka kwa barabara inaonyesha mahali Lucas yuko.
No, Lucas.
Lucas kinyozi, Lucas Barber Shop.
Kabisa. Kabisa.
Sawa sawa Luku. So tunaweza ingia ndani tuone kazi yako moja mbili tatu.
Karibuni mjisikie mko nyumbani.
Pia mi uninyoe nyoe utoe akili uweke nywele, si ndio?
Si kutoa akili ni kazi mzuri nitakufanyia. Tuwezi kutoa akili, hatutoi watu akili.
Sawa sawa ndugu. Yaani mandugu, madada, vijana, wasichana kwa wanaume, yani madada mnaweza kuja hapa mjengwe tu nywele. Umesema pia ni saloon.
Madrid hizo zote tunatengeneza kabisa.
Kila kitu Lucas anafanya hapa, yani kitu yote to do with hair, yani manywele yeye anafanya madada. Hata mandugu mkitaka kutolewa manywele nataka muwekewe zingine, mnaweza fanyiwa tu pia huku. Yani Lucas kwa asili yetu anafanya kazi murwa, kazi moto, kazi swafi. Si tuingie tuone kazi yake. Wadau, yani mnaona nywele imekaa luku luku, yani Lucas amenichapa luku ya kichwa. Na sasa tukiongelea Lucas na mandugu zake, yani maboys wake, ningetaka kujua wanafanya kazi na kina nani, na tuanze tu moja moja mbili tatu. Ndugu, unaitwa nani?
Yeah. Mimi naitwa Devi.
Devi, unafanya kazi hapa ni Luku Luku sama Lucas?
Hapa ni Lucas Barber Shop Salon.
Ehe.
Tunafanya kazi safi, tuna shave, tuna retouch dreadlocks, tunafanya facials, yani tunafanya tu kazi yote ya salon si tunafanya.
Unachapa. So umesomea hii kazi ama ulijipata tu hapa ndani?
Hii kazi nilisomea na pia kuongezea tu ujuzi zangu.
Ehe. Ujuzi zako. So akili ya kitabu na akili ya streets.
Yeah. Yeah, kile kitabu na streets.
Na ikatii. Apart from kuchapa kazi ya Lucas, unachapa kazi gani nyingine?
Ikatika kubali. Saa juu mi ndo kazi yenye nategemea, ndo kazi yenye nimesomea, ndo yenye sana nafanya. Hakuna kazi ingine but mi hukuwa rapper.
Wewe ni rapper.
Mi hurap, yeah.
Umesema saa hii kazi ina finance muziki.
Hii ndo ina finance muziki.
So jua ni rapper, naona tutaingilia rapping baadaye. Juu pia mimi ni rapper, naweza rap.
Ai, haina shida.
I can rap everything.
Haina
Kwa hiyo story acha tusikize ndugu mwingine, alafu kani ku rap tutafunga nayo.
noma.
So ndugu, wajiitaje?
Mambo. Mimi naitwa Lamonizer KE.
Lamonizer. Huyu ni msanii.
Kabisa.
Wewe ni msanii.
Mimi ni msanii.
Unafanya kazi ya usanii ndani ya Lucas ama yani wewe unaimbia imbia watu wakikuja hapa ama?
Zote pamoja tunakuja together. Unajua lazima uhustle upate kitu urudi nayo mtaa.
Ehe.
Na sio
Oh, so ukikama hapa unafanya kinyozi?
nafanya napata ile kidogo naenda nayo. Juu usanii pia ni ngumu kama una pesa, lazima utafute pesa ndio ufanye
Usanii umesema usanii mpaka uifinance kivyako.
kabisa, lazima uinvest.
Ndio hiyo sasa. So ukiwa hapa kwa Lucas, wewe kazi gani unafanya hasa?
Hapa hivi ni bado kunyoa venye huu ndugu amekwambia, zote tunafanya pamoja kama mandugu.
Uh-huh. Oh, so hakuna specialization, yani kuna mtu amebobea hii side ingine, mwingine hiyo side ingine.
Hapa hivi ni kama tu kibro tu tunafanya kazi professional hapa.
Kila mtu ni professional hapa.
Ndio hiyo sasa. So nimesikia nyinyi ni waimbi, mwaweza imba. So uniangushie mistari moja mbili tatu, mwingine aongeze 4 5 6, alafu mimi nimalizie. Nani ataanza?
Inaweza. Tuna rap.
Lamonizer anasema aanze.
Si kitu yoyote tu. Na
Zia. Yo, chinchilla, beach amarila yo, cool ruler, kashingo la mula, cheki zangu ndula, always on a dollar, spreading like a bola, I'm a king of Angola, andaluo japadola, omera, we are rich.
Omera Wirach.
Kabisa, sinaona venye imekaa.
Umeichafua. Jaka baba. Okay, ndugu unaweza angusha mbili tatu.
Yeah. Yeah. Loki bila ori bado crib ni 33. Kokit mina mbogi jango alituomba peace.
Blozy in the flossy, humble up before I trip. Daily naingiza profit, double trouble in the streets. One and copy cause mi ndo niko na marking scheme. Nani speak boy, chill, you can haha with me. Niko tu na hiyo.
Chick habibi. Yaani amesema, umesema chick ni habibi. Umesema nini?
Ambia boy chill, huwezi compete na mimi.
Oh, na nimesikia story ya marking scheme hapo. Nika unapenda, ulikuwa unapenda kukopi nini?
Wananikopi, ndio wananikopi.
Ah, sawa sawa. Oh, wadau, kuna mtu nilikuwa na sahau na nimemkumbuka tu kidogo. Wako job hapa, ako kazi. So ndugu, waitwa nani na unafanya nini hapa?
Anaitwa Bona Boni.
Bonai. Na una jina pia ya kiusanii.
Ukisanii hiyo nilipatikwa hiyo.
So wewe pia ni msanii ama ni kazi tu unachapa?
Mimi ni kazi tu.
Wewe ni kazi tu, hakuna kuraimisha vitu.
Na nasukuma kazi tu.
Sasa so hapa una Lucas, kazi ya Lucas inakupelekaje?
Haiko shwari, tunashukuru Mungu.
Hawafinyili.
Iko tu sawa, ina favor vijana.
So unasema amechangia kwa kusaidia vijana kupata kakitu pia.
Kweli kweli, hata ukiangalia Mamorio tunafanya kazi pamoja.
Sawa. Shukran sana. Kitu yote ungependa kuambia mandugu huko nje ama vijana huko nje?
Pige kazi kwanza.
Wapige kazi kwanza. Sawa, shukran sana. Wadau, shukran sana kwa ku to join ku advertise hii kazi ya Lucas, yani kusukuma tu hii kazi ya vijana, hustle zetu. Na for now tutawaambia tu tuna wrap up hii show. Till next time, mandugu na madada, ni kazi tu.